Msimamo kwa kweli, moja niseme awamu ya sita imetambua kwamba hili swala la uraia pacha linaendana sambamba na ushiriki wa diaspora. Maanake kama ninavyosema wakati wote, nasema ukitaka kuongea diaspora inakuja hili. Kwa hiyo tukiwa bungeni, nadhani mlisikia kulikuwa na mbunge mmoja aliondoa shilingi mpaka tumpe majibu. Wakati ule zamani ilikuwa ndio sisi tumeenda bungeni, kila mtu anasema bwana we msitusumbue na watu wa diaspora wanakula kuku kwa mrija, vitu gani wachague, wanataka wapi, huwezi kupata huku ukapata kule. Lakini sasa imebadilika, mtizamo umebadilika, wenyewe ndio wanaotaka sasa. Kwa hiyo mimi kwanza nimefurahi, nimeshukuru kwamba sasa hivi miongoni mwa wabunge, sio semi wengi sana, lakini wengi wao wametoka diaspora. Sasa mimi nikaambia kama kumbe kama mnalitaka hili basi na nyinyi ndio watunga sheria. Kwa hiyo sisi tunaifanyia mkakati wa kisera, lakini ikija kwenye sheria sasa nyinyi wabunge ndio mtusaidie tuipitishe. Maanake ilikuwa ipitike katika ule mchakato wa kubadilisha katiba, lakini ilionekana kwamba hili sio la kuingia kwenye katiba, ni swala la kuiwekea sheria maalum. Na mimi tangu nikiwa balozi, msitizo wangu ni kwamba huwezi kumuondolea mtu haki ya kuzaliwa au amezaliwa hapa. Sasa tutafute tu utaratibu kwamba wenyewe angalau kwa haki ya kuzaliwa, ukiwa umezaliwa kwenye nchi fulani una haki zako zitambulike. Kwa hiyo sisi tukilimaliza hili, sisi kama wizara, nilikuwa nasema ningekuwa na uwezo nikalimaliza hata jana ingekuwa limenipa amani sana, hasa kuweza ushiriki wa diaspora. Lakini mimi ninachosema, mtizamo umebadilika, sio kama huko nyuma. Sasa hivi hata tulivyoenda Zanzibar, Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi akaliongelea, akasema hili kwa kweli mimi nasema katika diaspora ili mlimalize, na Zanzibar wako tayari, kama mnatafuta utaratibu mbadala ufanyeni. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kabla ya mwisho wa mwaka huu labda tutakuwa tumelipatia suluhu ila uraia pacha. La kuingia kwenye katiba uko sidhani, lakini kaweka utaratibu nadhani tutaupata.